Mtazamaji, reli ya umeme inayojengwa kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kanda ya Ziwa, fezi ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro imekamilika kwa 100%. Ulishuhudia majaribio yakifanyika ya treni ya umeme. Hii nakuletea fezi ya pili. Hii ni kutoka Morogoro mjini mpaka Dodoma, na hapa tumetoka Morogoro mjini tunaanza kuelekea Dodoma. Nitakuonyesha kila kitu, njia nzima, vituo vyote vya abiria na kila kitu. Hembu tizama hapa, tunaelekea maeneo ya Mkata baada tu ya kutoka Morogoro mjini. Kituo cha kwanza tunachoenda kukutana nacho kitakuwa ni kituo cha Mkata Passenger Station. Hiki hapa, kitizame. Hii ni phase 2 ambayo nayo sasa kwa upande wa SGR imekamilika kwa 100%. Zinazofanyika ni finishing kwenye vituo, lakini reli kama reli imekamilika kwa 100%. Tukiondoka Mkata tunaendelea kwenda mbele, tutapita mpaka kwenye mahandaki, tutatazama kila kitu, nitakueleza kila kitu. Hebu tuendelee kusonga mbele. Mtazamaji, hapa ni Kilosa, Kilosa Freight Station. Mtazamaji, hiki ni kituo cha mizigo cha Kilosa, kinahusika na mizigo tu, na kituo kitakachohusika na abiria ni tofauti. Kile cha abiria kitakuwa ni tofauti, hicho kinahusika na mizigo. Hiki hapa ni Kilosa Passenger Station. Hiki ni kituo kinachohusika na abiria. Hiki ni kituo cha abiria cha Kilosa. Unaweza kuona kikiendelea kufanyiwa finishing, lakini zile structural works ziko tayari zote, unaweza kukiona. Tunatoka Kilosa. Baada tu ya kutoka kituo cha Kilosa, trust me, tunaingia kwenye mahandaki. Hakuna biashara nyingine, ni kuzama kwenye mahandaki. Na hapo tunaanza na handaki namba 1, tunnel number 1. Tukitoka kwenye handaki hili tunakutana na maeneo ambayo kidogo yamekaa rafu, mabonde kuinama, lakini milima ilipasuliwa, reli ikapita. Kutoka hapo tunaingia handaki namba 2. Unaweza kuona kisha kuna daraja zuri ambalo chini linawekewa. Hebu tazama daraja linavyowekwa chini pale. Hata ukitokea kujaa kwa maji basi asiharibu zile nguzo zilizopo zinazoshika daraja. Ikumbuke reli inajengwa kudumu kwa miaka zaidi ya 120. Ni miaka 120 ijayo ndio tunaweza tukafikiria tubadilishe reli au tufanye chochote. Hapa ni handaki namba 3, tunaendelea mbele na hili hapa ni handaki namba 4, tunnel number 4. Hapa unaweza kuona daraja la kibabe, daraja la reli ya SGR ambalo linavuka mto Mkondoa na kuingia kwenye handaki moja kwa moja. Ukitoka kwenye handaki unakutana na mto, unakutana na daraja. Tunaendelea kusonga mbele, tunaelekea mbele zaidi. Hapa unakuta reli imepita eneo ambalo kidogo liko rafu, imechimba chimba, lakini mbele tunafika kituo cha Kidete, Kidete Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Kidete. Tunakiacha kituo cha abiria cha Kidete, tunaingia kituo cha abiria cha Gulwe. Hii ni Gulwe Passenger Station, kituo kingine cha abiria, kituo kingine cha abiria, kituo cha Gulwe Passenger Station. Tunakiacha kituo cha Gulwe Passenger Station, tunaendelea kwenda mbele. Hapa tunafika Igandu Passenger Station, ni kituo kingine kituo cha Igandu Passenger Station. Tumetoka Mkata, tumeingia Kilosa, tumeingia Gulwe, tumeingia Kidete na sasa ni Igandu. Lakini bado tunaendelea kwenda mbele. Hapa reli imepita chini kwa chini, inaingia kwenye eneo la Marshalling Yards. Sasa hapa unakutana na Karakana Marshalling Yards. Hapa ni eneo ambalo vichwa vya treni vinaweza kufanyiwa marekebisho na nini. Kikitokea kichwa kina hitilafu basi kinawekwa hapa kifanyiwa marekebisho. Behewa nazo zinaweza kufanyiwa maintenance na kila kitu, hata kuhifadhiwa pia. Kama hakijawa na kazi kinaweza kuhifadhiwa hapa, au kama kimefanya kazi kubwa kinatakiwa kipumzike, kifanyiwe nini na nini, basi hapo kinaweza kufanyiwa kila aina ya maintenance. Tunaondoka hapo tunaingia Dodoma mjini. Hapa tumeanza kuliingia eneo la jiji la Dodoma, na hapa hiki unachokiona mkono wako wa kulia ni kituo cha abiria cha Dodoma, Dodoma Passenger Station kilichopo kwenye jiji la Dodoma. Na mbele kidogo unaweza kuona jengo lenye rangi za shirika la reli Tanzania TRC. Kwa hivyo hapa ni makao makuu ya TRC, TRC headquarter.
Tunaendelea kusonga mbele tukiiacha Dodoma. Kuanzia hapo tunaenda sasa mbele zaidi kuitafuta Makutupora ya mkoani Singida, kata ya Makutupora mkoa wa Singida. Kuna wale ambao akili huwa ni za kibishibishi, ukimwambia Makutupora ni Singida anakuambia ni Dodoma, anakuambia Makutupora ni kata ya mkoa wa Singida na ni kata katika mkoa wa Singida na hata diwani wake ni wa mkoa wa Singida. Msiwaibie watu eneo. Hapa tunaendelea kwenda mbele. Hapa tunafika kituo cha abiria cha Bahi, Bahi Passenger Station, lakini nyuma kidogo tumekivuka cha abiria cha mizigo cha Bahi, Bahi Freight Station, lakini hapa ni Bahi Passenger Station, kituo cha abiria cha Bahi. Kutoka hapo tunaendelea kwenda mbele. Mtazamaji, utakumbuka kwamba njia nzima imekamilika, imetandikwa reli. Hapa ni Makutupora Freight Station, kituo cha mizigo cha Makutupora, na hapa tunaingia kituo cha mwisho kabisa katika phase 2 cha Makutupora Passenger Station. Unaweza kukiona kikiwa kiko murwa kabisa. Like na comment.